Kesha la asubuhi, Novemba 3 ya mwaka wa 2024. Tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Asante kwa ajili ya asubuhi hii njema ya leo. Asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya chakula, asante kwa ajili ya pumzi ya uhai ambayo umetupatia watoto wako wa kiume na wa kike bure. Jina lako litukuzwe. Tumekuja miguuni pako asubuhi ya leo tukileta sifa na utukufu kwako. Hakika wewe pekee unastahili sifa na utukufu. Pokea ibada yetu, lakini zaidi sana pokea na maombi yetu. Tutendee yaliyo mema kama ambavyo umekuwa ukifanya. Na asubuhi ya leo kila mmoja anapoomba, ukamtendee yeye sawasawa na mapenzi yako. Ndilo ombi letu tukiomba uwepo wako ende pamoja nasi katika jina la Yesu. Amina. Mada ya leo inatoka katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 2 na ile aya 11. Neno la Mungu linasema, Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake. Mada ya leo inasema hila ya kupenda anasa za dunia. Mwandishi anasema, Sulemani anasema, mwenye kujitumainia moyo wake ni mjinga. Mithali 28 aya 26. Na kuna mamia ya watu kama hao waliopo miongoni mwa wanaodai kuwa wacha Mungu. Mtume anasema, kwa maana hatukosi kuzijua fikira zake, yaani shetani. Lo, werevu ulioje, ujuzi ulioje, hila ilioje, inayotumiwa kuwaongoza wale wanaodai kuwa wafuasi wa Kristo katika kuungana pamoja na ulimwengu kwa kutafuta furaha katika burudani za ulimwengu, chini ya udanganyifu kwamba wema fulani unapaswa kupatikana, na hivyo wasiolindwa huingia moja kwa moja kwenye mtego, wakijidanganya wenyewe kwamba hakuna uovu njiani. Nawezaje kustahimili wazo kwamba vijana walio wengi katika zama hizi wataukosa uzima wa milele? Laiti sauti ya muziki wa ala ingekoma, na wakati wakiwa mbali wasiwe tena na muda wa thamani katika kuzifurahisha nafsi zao. Laiti wasingetumia muda mwingi katika mavazi na mazungumzo yasiyo na maana, na wawasilishe maombi yao ya dhati ya kuugua kwa Mungu kwa ajili ya uzoefu mzuri. Kuna umuhimu mkubwa wa kujichunguza kwa ukaribu katika nuru ya neno la Mungu. Hebu kila mmoja ajiulize swali, je, mimi ni mwema au ni mwovu? Uandae moyo wako kwa ajili ya hukumu ya mwisho, na kwa nuru ya Mungu chunguza ili kuona kama kuna dhambi yoyote ya siri ambayo unaipenda, sanamu yoyote ambayo haujaiacha. Omba, naam, omba kwa jinsi ambavyo hujawahi kuomba hapo kabla, ili usidanganyike na hila za shetani. Hakika msingi wa tumaini lako la uzima wa milele hautaweza kuhakikishwa sana wakati ambapo wale wanaotuzunguka wanaweza kuwa wasiofaa na wanaojishughulisha katika kutafuta anasa na upumbavu. Mazungumzo yetu yako mbinguni, ambako tunamtazamia Mwokozi. Roho inamtafuta Mungu kwa ajili ya msamaha na amani, kwa ajili ya haki na utakatifu wa kweli. Ondoeni dhambi mioyoni mwenu, kwa sababu dhambi ilisababisha kifo cha mwana wa Mungu. Vijana wapendwa, Yesu alikufa si ili muendelee kuishi katika dhambi, bali awaokoe kutoka dhambini. Huo ndio mwisho wa tafakari ya somo la leo. Mungu akubariki sana.